Naona kijana, Biblia inasema acheni watoto wadogo wakuje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Sio? Ni Mathayo chapter 10 verse 2. Hata John inasema mtu anapaswa kusoma, kijana anapaswa kuzingatia masomo, anapaswa kuzingatia masomo, anapaswa kusoma masomo.
Ati azingatie nini? Madem.
Nimesema masomo, si mademu. Watu wengine sijui wanasikiza.
Ah, madem.
Unaona, unapaswa kila time ukuwa unashikilia masomo.
Ati ashikilie madem.
Sijasema ashikilie mademu. Shida yako ni nini?
Hai.
Sasa unaona kitabu unapaswa kuchapa, yani unachapa mwandiko wengine hapo.
Achape kitabu.
Eh, wewe na wewe.
Hai, hapana. Hafai kupiga chapa kitabu.
Yaani anasoma, anasoma, kusoma ndo saa hiyo unasoma kitabu ndani na nje.
Hai, ati asome ndani na nje.
Achana na huyu, sikiza pasta wako. Pasta wako, mimi naitwa nani? Eh, mimi ni pasta wako. Sasa huyu mtu ni sijui ni nani. Sasa mimi nimekwambia mambo na masomo.
Wewe si ni pastor wangu?
Na sasa mtoto
Eh. Unaweza kuambia watoto kitu kama hiyo?
namwambia mambo na masomo, wewe unafikiria mambo na mademu.
Hai.
Sasa hata wewe sijui kama
Oh. Ni kama ile bagi nimeanza kutumia.
unaona wewe si mfuasi wangu. Siku hizi wewe uko mfuasi wa shetani.
Ai, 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 ai.
Unaona wewe, achana na hao watu watakuharibu.
Eh.
Kwa maana mimi nakwambia mambo ya masomo, akili yake iko kwa mademu.
Ai, hapana.
Unaona? Mimi nakwambia ushikilie masomo, yeye anakwambia ushikilie aga ya mademu. Unaona? Aga yenye tunapaswa kushikilia ni mbinguni.
Ai, ati ashikilie mbinguni.
Mbinguni
Mbinguni unashikilia aje lakini?
usome Bible, ukuwe na mwelekeo mzuri, watoto wengine wakiona wanaona huyu anaenda mbinguni direct. Ama sio? Ni ukweli?
Ai, wacha bwana, wacha kudanganywa wewe.
Hiyo ni ukweli.
Eh, wewe mtoto amka uende tu, huyu pastor anakudanganya.
Mimi pastor wako, mimi mtoto wako nimeenda Bible study, nimesoma, nikasoma Bible yote kutoka mwanzo hadi mwisho, nikarudia.
Hata huyu pastor siku hizi kama ameanza kuwa pastor mkora.
Unajua ni kwa nini inaitwa revised Bible study? Kwa maana unasoma ukirudia page after page, ukurasa after ukurasa.
Hadi anarudia page.
Ndio maana sasa hata ukitaka verse yoyote kwa Bible kama Mathayo chapter 10 verse 3, God is the only God in the earth.
Eh.
Hakuna mwingine. Hiyo huwezi sahau.
Ai. Wewe wacha kudanganywa na huyu pastor bwana.
Exodus.
Wacha kudanganywa na huyu pastor. Wacha niende zangu nimeona.
Tena sikiza wewe unaharibu ibada yetu na mtoto wangu. Huu ni kondoo wa Mungu. Wewe kwanza enda.
Lakini wewe mtoto utoke hapo.
Unaharibu, usiwasikize. Hao ni watu wa dunia, watu wa shetani.
Sawa, wacha.
Sikiza mimi pasta wako. Kama unaniamini inua mkono juu.
Sawa, wacha niende shughuli zangu lakini Sunday nitakuja kanisani uniombee.
Inua mikono vizuri kama unaniamini.
Sawa.
Unaniamini?
Wacha niende shughuli zangu.
Sawa, vizuri sana umenisikiza.
Haya.
Mungu akubariki, kuwa na wakati mwema. Sawa, unaweza enda nyumbani usalimie wazazi na ukuwe mtoto mzuri maishani. Sawa? Baba, mimi ninakushukuru. Oh